Anamchukua anampeleka paradiso. Kama wametenda dhambi, wanakuja jamaa ile wenye macho mekundu, mapepo, mashetani, shetani mwenyewe nimemchukua huyo, wanampeleka huku chini. Nenda baba. Sikiliza, nazungumza vitu halisi kwamba haya yatakutokea muda sio mrefu. Yaani haya nakupa taarifa ni kitu gani kitakupata baada ya siku chache, baada ya miaka 5, baada ya miaka 20, baada ya miaka 30, baada ya miaka 70 au 80. Wengine wamebakiza siku chache. Ndio maana lazima utengeneze njia zako, Jiandae kukutana na Mungu. Na ndio maana Ayubu alitafakari akasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejaa taabu na mahangaiko mengi. Dunia ina magonjwa, dunia imeoza, dunia imejaa mateso, dunia haina raha, dunia haina amani. Hata ujenge majumba, hata ujenge magorofa, utayaacha hayo. Sikiliza Mtanzania, John anaenda kuletea habari njema. Je, utakwenda wapi baada ya kufa? Jiandae kukutana na Mungu jioni ya leo. Yesu amekuja ili aturudishie ule uzima. Sasa Yesu alivyoona mwanadamu wa ile ndani amekufa, akaamua kuja mwenyewe kuchukua, kuikomboa nafsi. Yeye ndio fidia ya nafsi zetu. Amejitoa yeye nafsi yake kuwa fidia, yaani kukomboa ile nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu anaposikia neno na kumwamini Yesu, anakombolewa yule mtu wa ndani. Hata kama atakufa huyu wa mwili, lakini yule wa ndani anakwenda kuishi milele, maana kuna maisha ya milele. Sikilizeni wa Tanzania, mimi ninazungumza vitu halisi. Jana nilishia sehemu fulani, nilipofika ndani baada ya kuchezea hasa kuchezea na sindana na sauti ya Yesu inaniambia, mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Utajua kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka. Unajua mwenye uwezo wa kutoa roho ya mwanadamu ni Yesu Kristo, ndiyo Mungu mwenyewe. Usishindane na Mungu, usimbishie Yesu, usiwe jeuri, usikatae wokovu. Kama kusikia umesikia, acha kucheza na dhambi. Una muda mchache wa kuishi. Sasa mimi nabishana, kilichotokea nguvu zikanishia, nikaanguka, nikaangukia kitandani po. Sasa hapo ndio nilipoelewa mauti. Ndio maana nakueleza vitu halisi. Sasa nimelala pale, ghafla sasa kilichotokea nikajiona najivua, yani ule mwili ule wa kwangu nimelala pale, najiona najivua tu paa, yani ndio nilishakufa hivyo. Najiona nimejivua paa, alafu nikasogea pembeni. Niliposogea pembeni, sauti ile ya Yesu inaniambia, angalia mwili wako ule. Ndani ya dakika chache ule mwili ule sinya ukawa mweusi afu mafunza. Sikiliza, hata upambe mwili, hata uveshe mwili, hata ukukoseshe kwenda mbinguni, hata kama unakukosesha kutenda dhambi, huo mwili ni wa kuoza. Mwili unahangaika nao, mwili unahangaika nao kumkosea Mungu, unafanya dhambi, utaoza huo. Una miaka michache sana. Acha kuhangaika na mwili, hangaikia na hili linaloishi la kiroho. Watanzania sikia, iko mauti ya milele, iko jehanamu ya moto, iko jehanamu ya moto, iko moto. Kimbia moto, kimbia moto. Unafikiri na tunaongea hivi? Nimeona limeoza bana. Anambia unaona? Ukishakufa ndio utakavyokuwa vile. Kwa nini hutaki kutubu dhambi ukanitumikia George? Kwa nini hutaki kutubu dhambi? Baadaye kilichotokea nikaona lile lisana. Sasa nikarudishwa mle mle kwenye ile mwili. Pap, kwenye lile lile. Baadaye nikakuta nazungushiwa sana. Naona yote. Nikazungushiwa sana nikaachwa huku kama ninja. Naona. Ndio maana kuna msemo wa Waswahili anasema maiti huwa inasikia na kuona lakini inashindwa kusema, imezibwa. Uwe msemo ni kweli. Mwili wa kiroho unaona. Sikiliza, utayaona yote. Wakati unaenda jehanamu utaona, wakati unaenda motoni utaona. Sio kwamba unakuwa umekufa, unajitambua, uungua, unaungua milele.
Usifanye mchezo na dhambi. Kama unatenda dhambi fanya, lakini moto unakungoja kule, ni moto milele kwa milele. Usifanye mchezo na dhambi. Na siku ya kufa, hata kama unampenda mke wako, hata kama unampenda mume wako, nisikilize jioni ya leo. Huko si mnajua kuomboleza jamani? Ndugu zangu, mimi nimekaa huku Mbeya, ni mwana Mbeya mimi. Mimi Mnyakyusa kabisa, nimekaa sana huko. Ndugu yenu kabisa. Na huku tunajua kuomboleza. Mtu akifa vilio, yaani kugaga na luejo. Hey, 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 kutwa nzima talia mtu nagaga. Lakini wakati wa kusindikiza jeneza kaburini, sijawahi kuona mama wewe au ndugu we dada, unapoenda kumwaga udongo kwa udongo, udongo kwa udongo, afu unasema jamani, nampenda huyu jamani, na mimi nitumbukizeni. Hakuna anayesema nitumbukize, maana kuna tisha huko, kuna tisha. Hata kama mume wako anampenda au mke wako anampenda, huwezi ukasema jamani, na mimi nampenda nizikwe na yeye. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mauti inatisha. Ndio maana kila mmoja ajiandae peke yake. Kama ni mama okoka, kama ni baba okoka, kijana okoka, jiandae kukutana na Mungu. Sikilizeni, baada ya pale, unajua kilichotokea? Nimezungusha sana, alafu akaja watu wawili wanne, wengine miguuni, wengine huku juu kichwani. Alafu wale watu wanasema mbebe, mbebe, tumpeleke huko. Nikiangalia kama mita 50 kama hapa na kule ile nyumba, nakuta watu wamekaa na majembe na maspetu, wanaita mlete bwana tuzike, amemaliza kazi yake huyo. Ndivyo inavyokuwa mtu akifa. Akifa watu wanasema ya. Wanapokufa mtu wanasema ah, shakufaga huyo, alikuwa anajivunavuna sana. Sasa kilichotokea, anaambia unaona watu wanavyosema. Sasa huku duniani wakati nimepoteza uhai, wale jamaa pumzi zimeziba, joto limeisha, mapigo ya moyo hamna, ila Mungu aliwafunga wasinipeleke hospitali. Maana madaktari angesema nendeni kampeleke mochwari huyo. Mungu aliwafunga. Sasa mimi ninaona yote. Sikiliza, kufa kwako sio mwisho. Yako maisha ya umilele, maisha yasiyokoma, ya raha kama utamkubali Yesu, ya mateso kama utamkataa Yesu. Nasema hivi, ukifa leo utayaona. Afadhali ufe na Yesu, afadhali ufe na Yesu, afadhali ufe na Yesu. Wa Tanzania, afadhali ukifa na Yesu ukiwa umemwamini. Ndio hilo. Sasa nashangaa, nikawa nashangaa, nimebebwa wakanibeba. Maana maiti utakapokufa hauwezi ukajiamulia na kuamulia wanadamu. Sikiliza, wakati wanakupeleka kaburini, umeacha majumba, umeacha mapesa, umeacha kila kitu, umeacha mke wako, umeacha watoto, umeacha kila kitu. Utaacha kila kitu. Utaacha kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Pesa ulizoweka benki utaziacha. Mali ulizonazo utaziacha. Kila kitu utakiacha. Hata kama ni trilionea, bilionea, utaacha tu. Hutazikwa na pesa, hutazikwa na magari, hutazikwa na majumba. Sasa Mungu ananionyesha, ananiambia ngoja nikuonyeshe. Wakabeba fanicha zangu za ndani, nguo zangu, maredio yangu, wamebeba vichwani watu. Alafu wale watu Mungu alisababisha wale bwana. Wale watu walikuwa wanaimba wimbo. Huyo alikuwa analinga huyo, peleke huyo ameviacha huyo, huyo alikuwa analinga huyo, peleke ameviacha. Unajua kuna watu wanathamini vitu sana. Sio dhambi kuwa tajiri, sio dhambi kuwa na pesa, lakini unamwabudu nani? Vimekaa moyoni kuliko Yesu. Hata inapofika wakati Mungu anakuambia toa kwa ajili ya kazi yangu, unakatalia, utaacha hizo. Nataka niwaambie Watanzania, watu watakwenda jehanamu kwa kukumbatia vitu. Sio dhambi kuwa tajiri, sio dhambi kuwa na majumba, sio dhambi kuwa na vitu, lakini kuving'ang'ania vitu, matokeo yake yamekuwa sanamu. Unamwacha Yesu. Jioni ya leo, tangazo la Yesu anakuambia tubu, uokoke kweli kweli. Sauti inaniambia, unaona ulikuwa na vitu lakini ukaviabudu, wewe umevithamini, unatenda dhambi tu, unafanya vitu, utaviacha hivyo vitu.
Nilipofika pale wakaniteremsha kaburi, najiona teremsha, teremsha. Kilichotokea wale watu walivyokuja, yani Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Yesu walivyokuja kaanza kutumbukiza manguo, mavyombo, makabati, yani ile kaburi ilikuwa kubwa sana, kila kitu kilikuwa kinaingia, lakini havinigongi pale. Tumbukiza huyo. Ghafla wakasema fukia, naona. Lakini cha ajabu ule udongo haunikuti mimi pale. Yaani kama alikuwa ameweka kitu fulani hapa juu. Yesu, udongo ukaanza kufukiwa. Huku duniani wananipepea, wananimwagia maji, uhai umetoka, pumzi zimekata, joto limeondoka, wanashindwa kunibeba kunipeleka kwa sababu Yesu aliwakamata tu usinipeleke hospitali. Sikilizeni, kifo kipo, kifo kipo, utayaona haya. Afadhali leo jioni ya leo uokoke, afadhali jioni ya leo uokoke kweli kweli, utubu dhambi, hata kama utakufa uende paradiso. Hata ukifa leo, mimi hata nikifa leo nina uhakika na kwenda wapi? Wewe je, ukifa leo unaenda wapi? Jamani, aina ya hubiri hii television itakuja siku ile unapokufa utasema jamani, Mungu nirudishe. Niambia, lakini wewe ulimsikia yule kijana aliyokuwa anazungumza pale, mbona ukumsikiza? Kueleza kabisa. Yaani huu ni ushahidi. Wako malaika wanachukua television, wako taarifa zote. Yaani hapo wako malaika wanaandika taarifa. Sasa unapokataa kuokoka, siku ile itakuja mkanda upa. Oh, mimi sikuelewa kwamba kuna kichwa, kuna nini, hujaelewa. Yule kijana alisema tarehe hii itaonekana, mwaka huu utaonekana, kila kitu kitakuwa wazi. Ndio maana kushauri jioni ya leo, afadhali utubu dhambi, mpe Yesu maisha yako, hata ukifa uende mbinguni. Tunaeleza kwa habari mji udumuo, kule ndio kwetu. Hapa tumepita baada ya dunia kuharibika, Mungu ameamua kuturudisha nyumbani. Kule ni nyumbani. Mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kuna makao. Imba! Mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kuna makao mazuri sana. Kule mbinguni kuna makao mazuri sana, kule mbinguni kuna makao mazuri sana. Wimbo huu mnaimbaga kwenye misiba, ndio nawashitua. Hata hapa nilipoimba mioyo imeshtuka, hivi ndio naondoka, ndio hivyo. Haleluya! Kilichotokea, wakaanza kunifukia, nasikia kaka kama majembe na machembe yale, fukia huyo, fukia, alikuwa anaringa sana. Baadaye yani ule udongo ulikuwa unifiki, nasikia hao wanaondoka vishindo tu, tuondoke bwana tena. Sasa kule ndani niko peke yangu. Yaani ukifa wewe peke yako, hutaenda na mama yako, hutaenda na baba yako, hutaenda na mtoto wako. Ukifa wewe peke yako, kaburini wewe peke yako, kokote unakokwenda ni wewe peke yako. Ulikochagua kuanzia hapa duniani ni peke yako. Hey, nataka nikwambie kidumbwendumbwe bwana. Nikakaa kule ndani, nikashangaa niko kwenye kama kichumba hivi. Kama umewahi kupanda kwenye gorofa, kuna vyombo vinapeleka mtu juu vinaitwa lift. Ndio kama vile. Sasa nimekaa kwenye kichumba kama kile cha lift. Kilichotokea huku mbele kimekatwa dirisha. Sasa kilichotokea kile chombo kikafyatuka. Niko peke yangu. Tunaenda huko chini. Mimi ninapandaga ndege za masafa marefu sana za kwenda nje, lakini sijawahi kuona mwendo kama ule. Yaani nafikiri labda jeti zile za kivita. Mbali ya mabombadi ya sijui manini, madege makubwa makubwa haya. Lakini ile ni nafikiri kama ni ndege za kivita zile. Yaani mwendo ni mkasi. Tunakwenda chini. Tumetembea kasi mno. Ghafla kikasimama, kikaanza kwenda mbele. Kwa mbele sasa naona mawingu, naona mawingu. Lakini ardhi sioni mmea wowote, ni udongo kama mwekundu. Alafu kile chombo kikaanza kwenda mbele kaskazini. Tulikokuwa tunaongoza mbali kabisa ile chombo, naona kuna shimo kubwa, urefu wake siwezi kuelezea, halina kikomo. Na hii ardhi ilikuwa inaonyesha ina ukomo kufikia kwenye lile shimo. Yaani kama unavyoona hivi, nilikuwa naona huku kote huku shimo kubwa. Alafu sasa moto wa rangi nyekundu bluu umechanganyika mweusi unapanda juu, ule moto unalia.
Alafu watu wanalia, naona kabisa watu wanapanda juu wanateremka hivi, weupe, weusi, yani wa kila namna, alafu wanalia, ndimi zao, milimi zao zinatoa hivi, zimetoka zimechongoka hivi, na kila chombo ndio kinakwenda kule, alafu ule moto unalia, yani kama unasema. Sasa na chombo kile ndio kinakwenda kule, nikajua ndio naenda huko. Ndio usipotubu utaiona jehanamu. Watanzania, msipotubu jehanamu ipo, moto upo, moto upo. Kimbia moto Mtanzania, kimbia moto, jehanamu ipo, sio hadithi. Moto upo. Ukifa katika dhambi moja kwa moja kuzimu, kwenye mangojea, kwenye mateso. Baada ya hapo judgment, hukumu. Mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo utasimama, kwa sababu ulimkataa, ulikataa kutubu, unakwenda jehanamu milele. Sio kuhadithiwa, sio ameandikwa kwenye Biblia, nimeona. Ndio maana nakwambia haya, nasikia uchungu kwa sababu kuna wengine anakataa hapa, baada ya siku chache anakufa, alafu anaenda motoni.